Pekee nimshukuru sana Mungu ambaye leo amenipa nafasi ya kipekee kusimama mbele ya jukwaa hili nikiwa nimevaa nembo ya kijani. Kwa kweli kule nyuma ungeambiwa leo mimi ningekuwa nimesimama hapa na huyu kocha wangu wa zamani wa mpira, alafu tunaomba kura kwa chama cha kijani, usingeamini. Uongo? Sikiliza, zamani ilikuwa Watanzania wanaambia wazungu, karibuni Tanzania, kwa sababu ukija Tanzania utaona simba, utaona tembo, utaona twiga na Wamasai. Yaani walikuwa wasemi na Watanzania na Wamasai. Kwa kama kuna jamii, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo huko nyuma katika taifa letu haikupewa kipaumbele na ilidharaulika, ilikuwa ni jamii ya wafugaji. Mimi ni mfugaji nalielewa. Leo wale walioambiwa wataona simba, tembo na Wamasai, wale Wamasai wanakunywa maji safi kwa sababu ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wale Wamasai wanaambiwa wataona tembo na Wamasai, leo ukienda kwenye nyumba unawasha umeme. Walikuwa wanaambia watoto wakasema unabonyeza kibuyu, unabonyeza mfupa, alafu kibuyu kinawaka. Kwenye nyumba za Masaini leo kuna umeme. Uongo jamani? Wale Wamasai wanaitwa watalii kuja kuona kwa sababu ni kivutio cha utalii. Leo hii mnapata heshima, watoto wanakwenda shule. Uongo? Wale Wamasai ambao walifananishwa na kivutio cha utalii, leo tunavyozungumza leo bidhaa yetu wafugaji kwa maana ya ng'ombe imepewa heshima hapa Namanga. Jamani, ni uongo au ni ukweli? Leo hii wale Wamasai ambao waliambiwa wana uwezo wa kutembea kilomita 100 au 150 kwa mguu kwa watu tusiwatengenezea barabara, leo waziri mkuu amezungumza mabilioni ya pesa kwa ajili ya lami. Uongo au ukweli? Mungu awape nini Longido? Ndio maana hata mimi ambaye wakati ule nilipokuwa sijachangamka na sijaelewa vizuri, niliwahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa chama kile. Wakati ule nikiwa sijafunguka akili na macho vizuri, niliwahi kuwa mbunge mdogo kuliko wote nchi hii wa chama kile. Lakini leo Nassari ni mjanja, yuko amesimama na Mheshimiwa Majaliwa na Rais Magufuli. Tunasema hivi, wafugaji sio kivutio cha utalii, wafugaji ni Watanzania, wana haki zote kama Watanzania wote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati ule tukiwa bungeni na msije mkafikiri katoka kwa jinsi nishakuwa mbunge wa term mbili awali, nishakuwa mara miaka term mbili kule. Sasa tukiwa kule kuna mambo tulikuwa tunayasema, tukawa tunasema wakati Mwalimu Nyerere akiwa rais wa nchi hii, shirika la ndege la Tanzania kwa maana Air Tanzania lilikuwa lina ndege 11. Tukasema nyie CCM nyinyi mnaona shirika la ndege halina ndege hata moja. Leo tunapozungumza tuna ndege 8 na nyingine 3 zimekwisha kulipia kwa matengenezo, jumla 11. Matokeo yake ni nini? Kwa sababu hiyo tuna tabia ya kuhamisha boli ya mpira, tunasema mmepata ndege, mtakula ndege. Ilikuwa ni wakati wa Mwalimu Nyerere tulikuwa tunakula ndege, lakini sisi tulikuwa na Yusufu. Wanasema hivi kwamba wakati ule wanasema serikali hii imechoka, haiwezekani miaka 50 ya uhuru vijiji vyetu havina umeme. Leo waziri mkuu anasimama hapa miaka 5 peke yake umeme umekwenda kwenye vijiji zaidi ya 9,000. Unawapinga watu, unawapingia nini? Wakati naomba ubunge leo nikiwa mtoto mdogo, sina ndevu, sijaoa, niliwaambia hivi, kuna zahanati pale Tengeru juu panaitwa Ngwaizama. Nikawaambia imeanza kujengwa mwaka 82 rais akiwa Nyerere, haikukamilika mpaka nimekuja kuzaliwa miaka mingi baadaye. Nimenyonya maziwa, nimepona surua, nimevuka malaria, nimeenda msingi, sekondari, chuo kikuu, nimekuwa mbunge, haikukamilika. Hao mabwana wameingia madarakani ndani ya wiki 3 na 5 imekamilika, imefunga umeme, anatoa huduma. Huyo anapingia nini? Huyo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikuahidi jambo moja. Hawa ndugu zangu ambao tunatoka kwenye jamii ya wafugaji pamoja na kule kwangu Meru tuna jamii kubwa ya Masai na Wameru, wote wanaishi kama ndugu, na ndio maana pamoja na mimi kuwa Meru, Kimasai cha kuombea maji ninacho, anacho kwa kweli, na ndio maana ukiniambia niseme wale wengine ni nani rabioti sijui nini ekelo Nairobi kaka ngiri jumuiya, najua hawa watu wakisema wanakupa kura wanakupa, sio watu wa kugeuka, ni watu wenye msimamo mmoja namna hii. Uongo jamani? Hii ni jamii yenye msimamo. Ndio maana wakati ule walituambia tunawapa kura wakatupa. Safari wamesema tumeona system imesimama upya, inaijali Tanzania, tumeona miradi ya maendeleo, tumeona maji pasipo na maji, tumeona umeme pasipo na umeme, tumeona madini ya Tanzania tunaweza kusaidia Tanzania badala ya Jaipur au Nairobi Kenya au Jaipur India, wanasema watasimamia. Nawaambia hivi, sisi kwa Meru tumemaliza. Mheshimiwa, kule tumemaliza. Hapa wengine wamekuja hivi hao watatu masafara tumekwenda wamekwenda. Amesimama Shani hapa akasema Mwandude amemaliza. Amesimama ndugu yangu hapa Olenasa akasema Ngorongoro amemaliza. Naomba nikuahidi jambo moja. Sisi ambao tulikuja Longido, mimi nilikuja Longido Mheshimiwa Waziri Mkuu mwaka 2015. Nimekodisha helikopta mimi, nikanyagana nikatua pale Namanga nikahutubia mkutano, baadaye tukashinda ubunge kwenye chama cha Chadema wakati ule na mzee wangu Longole. Wale wamechukua CCM wakaweka pembeni, Longido wakaingia Chadema, ndio leo tumekuja kuweka Chadema pembeni kurudisha CCM mahali pake. Piga makofi kwa ajili yetu. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie jambo moja Mheshimiwa Waziri Mkuu. Najua leo usiku utakuwa unatoa briefing kwa Mheshimiwa Rais. Mwambie Rais Arusha itakuwa ya kijani. Na yale ambayo tunalalamikia nyuma nyinyi mnayafanya. Hivi jamani wa Tanzania, Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni jamani, si ndivyo? Kwa kweli wa Mungu, ukweli wa Mungu kabisa, kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya tano ndani ya nchi yetu, kazi nzuri inaonekana kwa macho. Hata kama huwapendi hao watu, pendi nguo, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mheshimiwa, tunashukuru sana kwa mengi. Juzi tumepita kwenye janga la korona, labda nizungumze kidogo. Na wakati korona inaitandika dunia, mimi nilikuwa masomoni Marekani na nimekaa kwenye nchi ambayo nimeona vifo maelfu kwa maelfu kwa siku. Tulifungiwa ndani, tukanyimwa kwenda darasani, tukanyimwa kutoka barabarani, watu wakanyimwa kwenda makazini, watu wakanyimwa kwenda kufanya manunuzi ya vyakula, watu wakapoteza kazi, watu maisha yakayumba. Taifa la kwanza duniani Tanzania hii, nikajua tutazikana wote. Mheshimiwa, niliacha ndugu zangu hapa, nilikuwa naogopa kwamba nitaitia marehemu, nitaitia maiti na sitaweza hata kuruka kwa ndege kuja kuzika. Ninamshukuru sana Mungu na ninashukuru sana serikali hii ambayo iliamua. Ukisoma Biblia kitabu cha Zaburi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna sehemu Biblia inasema hivi, nitayainua macho yangu nitazame nini jamani? Milima. Na msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika nani? Aliyezifanya nini? Mbingu na dunia. Tunashukuru ninyi viongozi wetu ambao mlituongoza sisi kuitazama milima. Leo hii Tanzania ni salama, na tunawahakikishia tarehe 28 ya mwezi wa 10 Tanzania itabaki salama na CCM itaendelea kuongoza, kwa sababu yale tuliyopigia kelele tumeona yakifanyiwa kazi. Naomba sana ndugu zangu, wale ambao tulikuwa pamoja huko nyuma, ni vyema tukatanguliza maslahi ya nchi yetu mbele. Tuna watoto na tutakuwa na watoto wa watoto wetu. Hatupaswi kuangalia hapa, tuangalie kule mbele. Kwa kweli kazi ambayo imefanywa na rais na makamu wa rais na waziri mkuu na mawaziri na serikali yote, tunapaswa kumwambia Mungu asante. Tunasema asante Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa uongozi mzuri. Tunasema asante kwa kutuweka pamoja wa Tanzania. Tunasema asante kwa kutukumbusha kwamba akili ya binadamu zinapokwama tuangalie juu na tuitazame milima. Tunahakikishia kitu kimoja, Arusha itakuwa ya kijani. Neno moja kwa ajili ya Dr. Kilisho. Dr. Kilisho alipokuja bungeni alinikuta ndani ya bunge, na kwa bahati nzuri sana Yote. Kwani nilipokea Laigwanan, najua ni jirani yangu kwa sababu nikipita hapa natokea Ngarenanyuki, si ndio jamani? Nikamwambia dawa ya kufanya kazi vizuri bungeni ni kuwa msumbufu. Mimi nimekuwa mbunge wa upinzani msumbufu, lakini baada ya hapo najua namna ya kupita kwenye korido na kuongea na kocha wangu, kumwambia kule Meru kujakaa sawa hiki na hiki, mambo yanakwenda. Nashukuru Dr. Kiruswa alikuwa msumbufu na mambo yamekwenda Longido. Kule Meru tunashukuru kwa sababu mambo yangekuwa mbaya Longido, Meru yakawa vizuri, bado ndugu zangu mngekimbilia Meru, si ndio? Lakini mambo yakiwa vizuri Longido, hata wa Meru tunakimbilia wapi jamani? Longido. Tunawashukuru sana watu wa Longido kwa kuja kwenu na tunawaomba, mimi binafsi kwa unyenyekevu mkubwa, naombeni sana hata wale ambao tulikuwa wote upinzani na wale ambao bado mko upinzani, si neno, nchi hii ni moja, nchi hii ni ya kwetu, sisi ndio Watanzania, ndio nyumbani kwetu, kwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Tushikamane pamoja, usiangalie chama, weka chama pembeni, angalia taifa lako liweke mbele, tusonge mbele kama Musa alivyolipeleka taifa la Israeli mbele kuelekea nchi ya ahadi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana, nikuahidi tu kwamba huu moto ambao tumeanza nao Arusha, kwa kweli hata kule Ruangwa sidhani kama uko namna hii. Ninakushukuru sana, ninafurahi maana kule nyuma huyo alikuwa kocha wangu wa timu ya mpira jamani, amenifundisha mpira uwanjani, lakini Mungu alivyo ajabu, leo ni waziri mkuu yuko hapa na nchi inasonga mbele. Kocha wangu nakuhakikishia, kama ambavyo wachezaji wao wanawatii makocha wao, huku Arusha ile kazi mmetupa tunawati tunaifanya, tutashinda na zaidi ya kushinda. Mungu awabariki Longido, asanteni sana.
Pigia makofi mengi. Hao ndio watu ambao wanajua taifa hili lilikotoka, tuliko na tunakokwenda. Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Arusha naye alikuwa huko huko, ameangalia, amechungulia, ameona maji ilikuwa inapatikana kwa asilimia 47 vijijini, lakini tumesongeza sasa tunafikia asilimia 70 kufikia mwaka huu. Malengo yetu tuvute zaidi mpaka asilimia 90 na kitu huko, na hii inawezekana kwa serikali hii, sio serikali nyingine. Lakini mijini tumeshatoka kuanzia asilimia 74, leo hii tunazungumzia asilimia 84 maeneo ya miji. Tunaposema maeneo ya miji ni pamoja na hapa Longido. Angalia upatikanaji wa maji Longido, lakini malengo hapa mjini tunataka kila mmoja avute bomba nyumbani kwake, aweke ndani, aoge muda unaotaka, asubuhi, mchana, hata saa 8 usiku amka akaoge juu, urudi kulala tena. Inawezekana chini ya serikali hii. Ndugu wananchi, tunaendelea na huduma nyeti sana za afya. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ilani hizi zote mbili, inayomaliza muda na hii mpya inayoanza mwaka huu mpaka mwaka 25, imeelekeza kila Mtanzania apate huduma huko huko kijijini aliko bila kulipa nauli kwenda mbali. Na tumeelekeza halmashauri zijenge zahanati kila kijiji katika wilaya zao. Sisi taifa huku mpaka leo tumemudu kujenga zahanati 1198 katika miaka 5, na bado tunajenga zahanati zaidi. Lakini pia sasa tunajenga vituo vya afya, vituo vya afya ambavyo vinatoa huduma zote humo ndani. Sasa msipoteze kura, mpeni huyu hajachukua milioni 300 aongezee pale. Msipoteze kura. Huyu ndio amedai hospitali ile, tumempa bilioni 1.8, ana milioni 300 za kujaza vifaa ndani. Mpeni kura huyu za kutosha, aje achukue milioni 300, hospitali ya wilaya ianze kazi kwa spidi kubwa. Jino utang'olea hapa, masikio utatibiwa hapa, macho na miwani utapata hapa. Ugonjwa gani tena? Hapa hapa. Safari za Arusha zimeisha kwa Mheshimiwa Kalisti, hakuna kwenda tena. Utakwenda tu kufanya shopping kama unataka, lakini kama ni matibabu, kila kitu kinaishia Longido. CCM oye! Dr. Magufuli oye! Dr. Kiruswa oye! Nyie mnapata mbunge anawapigania kwa kiasi hiki, mnapata mbunge anakwenda kwa rais anasema anapewa, msie mkaleta mbunge alafu anaenda kusema asikizi. Na wabunge wengine kazi yao kukataa tu. Sasa nyie mnataka, mbunge hataki.
Sikosee, msionje sumu, mlishaonja msirudie tena, itakata ulimi. Wengine oye! Kwa hiyo sisi tunaendelea kutoa huduma na kwa kweli tumefanya kazi kubwa mpaka leo hii nchini au Tanzania tumejenga hospitali za wilaya kama hizo 99. Tulikuwa na wabunge wengi wamekuja kusema nahitaji huduma ya hospitali. Tumeshajenga 99 za zaidi ya bilioni 1 na bilioni 800 kila hospitali, na tunaendelea. Tumejenga pia hospitali 10 za mikoa 10 ambayo haikuwa na hospitali za mikoa, na tumeongeza fedha za dawa. Serikali yenu ilipoingia madarakani ilikuwa inakuta shilingi bilioni 31 tu za kununua madawa. Rais wetu Dr. John Magufuli ameongeza budget mpaka bilioni 269.99, karibu na bilioni 270. Kwa hiyo swala dawa, wewe hutapata shida kwenda kununua dawa duka la mtu binafsi, kila kitu kinapatikana pale. Tunaendelea na hiyo kazi. Tupeni kura, mpigieni kura Dr. John Pombe Magufuli, mpigieni kura Dr. Kiruswa. Tufanye hizi kazi za kujenga hospitali na vituo vya afya maeneo yaliyobaki. Ni serikali hii tu inaweza kufanya kazi hiyo. Ndugu, anatosha atoshi? Anaweza hawezi? Dr. Kiruswa oye! Piga makofi Dr. Kiruswa. Na sasa namkabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi kubwa, lakini kuna ndogo iliyorahisisha haya ambayo atakuwa anayafanyia kazi. Kachape kazi mwanangu. Haya yaliyoko ndani. Madiwani wale tumeshamalizana nao kazi, wanasubiri tu siku ya kuapishwa, lakini kazi yao wataendelea kuomba kura za rais na mbunge kwenye kata zenu. Nenda kijiji kwa kijiji, kitongoji kitongoji kuomba kura na ajiridhishe kura zinatosha kama ilivyotosha kwako. Mheshimiwa Kiruswa, wewe kaa pale ili tupate baraka za wengi.
CCM oye! Tobiko Longido Tobiko. Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wa Kamati Kuu, waheshimiwa viongozi, meza kuu, itifaki imezingatiwa. Niliyoko mbele yenu ndugu viongozi, jina langu ni Zaituni Swai, ni mbunge mteule wa UWT mkoa wa Arusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa naomba kwa niaba ya wana Longido na wana Arusha kwa ujumla nimshukuru Rais wetu mpendwa ndugu John Pombe Joseph Magufuli kwa utekelezaji wa ilani uliotukuka. Rais wetu mpendwa na serikali ya awamu ya tano umefanya kazi kubwa kuhakikisha kuboresha na kuhakikisha sekta mbalimbali hususan zile zinazogusa wakina mama moja kwa moja zinaboreka. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali yetu ilifanya hivyo kwa sababu inatambua mchango mkubwa wa kina mama katika uchumi wa nchi hii na vile vile majukumu makubwa tuliyobeba katika jamii. Kwa hiyo serikali iliamua kuboresha sekta hizo ili iweze kumtoa mwanamama na majukumu mengi anayopata katika jamii. Mbali na hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali yetu inafanya jitihada kubwa sana kuboresha uchumi wa Mtanzania mmoja mmoja kupitia mikopo ya halmashauri. Na kwa Longido peke yake, Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali yetu imetoa mikopo zaidi ya milioni 360 kwa kina mama na makundi mbalimbali maalum. CCM oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa yote haya serikali yetu iliyofanya mazuri na mengine mengi yaliyopo kwenye ilani iliyotuonyesha hapo, nawaomba wana Longido wampe kura za heshima rais wetu Bwana John Pombe Joseph Magufuli ili aweze kumalizia kazi yake nzuri aliyoianza kwa wananchi wa Tanzania. CCM oye! Vile vile tunaomba wana Longido wampe kura za heshima mgombea wetu wa ubunge Dr. Kiruswa.
Kwa kura nyingi na za heshima ili aweze kumalizia kazi zake nzuri alizofanya katika wilaya ya Longido. CCM oye! Asanteni sana, asante.
Asante sana Mheshimiwa Swai. Na sasa nimlete Mheshimiwa Martha.
Shilingi 1000, lakini kwa sasa shida ya maji imekwisha toweka. Uongo uongo? Lakini sio hilo tu, ndugu zangu, swala la elimu, tunafahamu changamoto nyingi zilizokuwepo, na hasa kwa mimi ambaye ni mwanamke mwenye ulemavu. Wazazi walikuwa wakiwa na watoto watatu, mwenye ulemavu anawekwa pembeni, lakini leo hii ndani ya serikali ya Dr. John Joseph Pombe Magufuli wote wanapata elimu. Uongo? Lakini sio hilo tu, ndugu zangu, kabla mkoa huu wa Arusha haujagawanywa na mkoa wa Manyara, tunafahamu kabisa kwamba Mererani ilikuwa ndani ya Arusha, si kweli? Na madini yetu yalikuwa yakitoroshwa kupita hapa kwenda Nairobi, si ndio eh? Lakini leo hii Dr. John Joseph Pombe Magufuli amejenga ukuta ambao matunda yake tayari tumekwisha anza kuyaona. Bajeti sasa hivi madini ni zaidi ya bilioni 300. Lakini sio hilo tu, mikataba mbalimbali ya madini ambayo imebadilishwa kule bungeni, matunda yake tayari tumekwisha anza kuyaona. Tuna kila sababu ya kumchagua Dr. John Joseph Pombe Magufuli, lakini vile vile lazima tumchague na Dr.
Aliyoongea mwenyekiti tu wa CCM.
Kiruswa ili basi aweze kuwasilisha changamoto, matatizo yenu kwa ajili ya kuleta maendeleo ya wana Longido.
Hamna kwa kweli zaidi ya PM peke yake.
Longido wewe, kina mama wewe, kina baba wewe.
PM unajua ndo kaongea mambo yote peke yake. Mwenyekiti wa mkoa.
Nimalizie tu kwa kusema mambo ni mengi.
Mwenyekiti wa mkoa si mwenyekiti wa mkoa hiyo kesi kaongea general ile mambo yaliyofanyika hapa Longido.
Leo hii tuko hapa Longido. Ninawaomba wana Longido tusidanganyike, na tunafahamu kabisa kwamba hata katika mpira wachezaji si 11 na reserve wanakuwepo.
Umeona ikiwa na mradi mkubwa wa maji nao vile vile kauongelea.
Jana tulianza kule Monduli na Monduli kiliwasha kipenga.
Mambo ya wanawake anayeongea ni yule Amina Mole.
Aliyewasha kipenga ni waziri mkuu.
Ni swala huyu mbunge ndo hawa, hamna mtu tofauti.
Niseme tu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu ameuanzisha mpira. Mpira huo anauchukua Dr. Kiruswa. Kiruswa na mpira anakwenda pale Arumeru. Arumeru anamkuta Nembris.
Sasa hapa yani zaidi
Nembris na mpira anampiga chenga Gibson. Gibson chini.
mimi naona tumpe PM kwa sababu hapa general yote ameongea PM.
Na Nembris na mpira, na Nembris na mpira anakwenda ndani ya jiji la Arusha.
Hamna mtu mwingine. Amina Mole
Kaka yangu Mrisho Gambo, kijana machachari anayejua vizuri mkoa huu wa Arusha.
kaongea Gambo.
Mrisho Gambo anapiga chenga pale matata kweli kweli, Lema chini, refa anasema simama, simama twende.
Wote wa viti maalum ameongea Martha, kaongea Maige.
Mrisho na mpira, Mrisho na mpira. Monduli kwa Fredrick Lowassa.
Kwa hiyo haya, kwa mimi ngoja nikaendelee.
Fredrick Lowassa anakwenda na mpira, yuko hapo Olenasha, anampasia kule pembeni, Olenasha na mpira, Olenasha na mpira, yuko wapi?
Nadhani hapo story itakuwa imekamilika, au sio? Mimi sasa hapa na concentrate, na maana ukiniruhusu hapa kulingana na story jinsi ilivyo, mimi nikamalizia ile nyingine chap, nikakae sehemu.
Anaangalia pale, yuko wapi? Awaki na mpira, Awaki na mpira, John na mpira, anampasia Mama Samia, Mama Samia na mpira, anapasia pembeni kule, Kassim Majaliwa, Majaliwa na mpira, Majaliwa anampa Dr.
Haya, kwa hiyo nikamalizia ile nyingine. Nadhani story ya leo hapo itakuwa imeshiba kidogo.
John Joseph Pombe Magufuli.
Mwenyekiti naye unampa insert.
Jamani, timu imekamilika, tusibabaike.
Haya, sawa. Haya. Mimi naenda kutuma ile nyingine ya polisi.
Tunao awamu ya tano ambayo imefanya vizuri sana, na ninaamini kabisa ndani ya mkoa huu wa Arusha mambo yanakwenda kuwa vizuri sana.
Zima.
Baada ya kusema haya, mikono juu. Nani anampa Kiruswa?
Unajua hapa kamera imekuwa wawili wawili.
Nani anampa Kiruswa?
Tuondoke.
Ninaomba kura kwa Dr. Kiruswa.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.